Okay, mimi leo nataka kushauri opposition kuwa muongelee hii maneno kwa makini. Hii maneno ambayo wanasema watu wale ambayo walivoti kitambo, wazee warudie kukata kura tena, hiyo inatakana kwanza IEBC ilete tena mafunzo kwa watu, watu waanze kufundishwa, watu waanze kuambiwa, kwa sababu saa hizi ukiongea hii maneno kwa gazeti ama ukiongea kwa popote, hiyo habari haifikii watu. Tuseme kama saa hizi hivi ni watu wachache sana wanasoma magazeti. Kuna watu wako busy mambo ya kulima, kuna wengine hata radio wasikii. Sasa ukisema ati watu wa zamani wakate tena kura, mtu kama mimi nilikata kura yangu, nilipiga kura kuanzia wakati wa Moi, napiga kura hata kama IEBC bado hijaanza, ile ya kitambo ilikuwa inaitwaje, hizo zote nimewahi kukua. Sasa mimi ninaweza kuwa niko na hiyo habari, na je, wale wazee wenye wako nyumbani, kuna wengine hata ni wagonjwa, wanaongojea tu kubebwa siku hiyo wapelekwe kupiga kura na kuregesha nyumbani, kwa sababu pengine mtu kama 80 years, 90 years amezeeka, hawezi tena kusumbuka kutembea huko na huko, ni kitu kama kero kwake. Sasa inatakana politicians muongelee hiyo maneno kwa makini na ipatikane njia mwafaka ya kutatua hiyo shida ili Wakenya wote waweze kupiga kura kwa njia nzuri. Na Kenya inanipatia hofu, naweza nikaenda nikajiregister tena siku ya kupiga kura nikaambiwa nimefanya kitu ambayo inaitwa double registering na natupwa nje. Unajua hapo hivyo kwa kura kuna mambo mengi sana, yaani hapo hivyo watu, kila mtu amefungua macho akiangalia kutatokea nini. Sasa hiyo jambo inatakana ikuwe ni ya umakini na isikuwe na udanganyifu aina yoyote. Na sasa mkisema ati mnataka kuondoa wale wenye walikufa, okay, sawa. Kwani saa hizi vijana wafi? Kuanzia sasa hivi mpaka ifike siku ya kupiga kura, watu wangapi watakufa? Watu hata vijana, hata watoto wenye wamezaliwa leo wanakufa. Sasa ni jukumu ya IEBC kuangalia register yake, kwa sababu hapa Kenya mtu akikufa si anakuwa na death certificate. Certificate nani anapeana? Si ni serikali? IEBC iende iangalie watu wangapi wamekufa, watu serikali imepeana death certificate watu wangapi, ijue na iangalie, ijulikane wangapi wamekufa, wangapi hawatapiga kura. Hiyo ni jukumu yenyu na mumelipwa pesa mingi kushughulika hiyo maneno. Na mimi naona hii tena kusumbukana kwenda kukata kura kufanya nini, hiyo ni kama kero kutuchokesha akili. Sasa opposition, hebu muangalie hiyo maneno kwa makini.